Ni Jumatatu nzuri ambayo tunakutana katika uchambuzi wa magazeti ya michezo ndani ya Kabumbu TZ. Karibu sana mtazamaji, tuwe sambamba mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka uchambuzi wangu kwa siku ya leo ni magazeti manne: gazeti la Jangwani, Sauti ya Michezo, gazeti la Champion Jumatatu, gazeti la Bingwa na Likosaje, sambamba na gazeti la Mwanasport. Mwenyeji wako ni mimi Frank Charles Gibebe, tuwe sambamba katika uchambuzi huu wa magazeti ya michezo. Stoke tafadhali. Na moja kwa moja naanza uchambuzi wangu na gazeti la Mwanasport la siku ya leo, ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa ni ile inayosema kwamba Shiza Kichuya amua kupambana na Yanga, kumbe ishu sio ngoma na Kamusoko. Hili zege halilali. Ni gazeti la Mwanasport ukurasa wake wa mbele. Wakati habari nyingine yasema kwamba tukicheza mchangani inawahusu nini? Ni gazeti la Mwanasport ukurasa za ndani, au ukurasa wa tatu na wa pili, habari inasema Jokate aamua kuzama kwenye kikapu, Dida awazingua Zanaco wenyewe wajipa moyo, Wakomoro wa Yanga kumbe wanagundu. Nikusomea habari ambayo inasema kwamba Dida awazingua Zanaco wenyewe wajipa moyo. Striker wa Zanaco Atram Kamwe amesema pamoja na matokeo ya sare waliyopata dhidi ya Yanga, kipa Deo Munishi Dida alikuwa makini kuwazuia wasifunge zaidi katika mchezo huo. Striker huyo alisema Dida alifanya kazi nzuri kuzuia mashambulizi yao, jambo ambalo liliwanyima nafasi ya kuondoka na ushindi. Alikuwa vizuri, muda mwingi alikuwa kikwazo kwetu kufunga. Siwezi kuacha kumsifu kwa kiwango chake. Hata hivyo nasi tulikosa umakini, tungeweza kufunga zaidi, alisema Kwame ambaye ni Mghana na ndiye aliyefunga bao pekee la Zanaco. Wakati huo huo, kocha wa Zanaco Mumba Mumamba amesema bao waliopata nchini limewapunguzia mzigo na sasa wana nafasi kubwa ya kusonga mbele. Ni gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa wa pili, beki Mbeya City kuiwai Yanga, Shiza Kichuya amua kupambana na Yanga. Wakati ukurasa wa 4 na wa 5 ni ratiba za michuano mbalimbali hapa nchini, lakini pia katika mataifa mbalimbali na misimamo ya ligi kutoka mataifa hayo. Ni gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa wa 4 ni maoni ya mhariri, anasema kwamba Yanga na Azam zisirudishe vichwa uwanjani. Tukiachana gazeti la Mwanaspoti, sasa tutazame gazeti la Bingwa na Likosaje, ambapo katika ukurasa wake wa mbele unapambwa na habari inayosema kwamba Zanaco kumng'oa Msuva Yanga, shirikisho kuipa ushindi Simba kanda ya Ziwa, Azam yaichapa Mbabane bao 1-0. Tusogee kwa undani zaidi kutazama habari hizi, ambapo nikitazama ukurasa wa 3, usajili mbaya wa Yanga ajipeleka Simba, kocha Madini amtisha Omog, Mwambusi tutawafunga Zanaco kwao, vijana Queens yaifanyia mauaji Oles, wakati Zanaco waondoka na Kamusoko, kiungo fundi Yanga mshindwe wenyewe, wakati Azam yaichapa Mbabane bao 1-0. Timu ya Azam FC imefanikiwa kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Mbabane ya Swaziland katika mchezo wa kombe la shirikisho uliofanyika jana kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Bao la Azam lilifungwa dakika ya 84 ya mchezo huo na winga Ramadhani Singano Messi kwa mguu wake wa kulia akitumia vizuri pasi ya Hamisi Mcha. Mchezo huo uliokuwa wavuta ni kuvute kwa timu zote mbili kuonyeshana uwezo wa kusaka ushindi ulichezeshwa na mwamuzi Adisa Lafu kutoka Benini. Mchezo wa marudiano kati ya miamba hiyo utafanyika wiki mbili baadaye mjini Mbabane nchini Swaziland. Shirikisho kuibeba Simba kanda ya Ziwa. Ni gazeti la Bingwa na Likosaji katika mastori ya michezo kitaifa. Nikitazama gazeti la Jangwani katika upande wa habari za michezo kitaifa, ukurasa wa mbele habari kubwa inasema Ngoma Kamusoko watajwa, Lwandamina tutapindua matokeo, Manji apitisha milioni 500 Yanga, da Msuva kashindikana. Gazeti la Jangwani. Undani zaidi ukurasa wa 3, kamati ya nidhamu yaiagiza TFF, sare ya wahuzunisha wengi uwanja wa Taifa, Al Ahly ya banwa Esperance ya peta, wakati tutapindua mambo Zambia.
Ni ukurasa wa 3 katika gazeti la Jangwani, sauti ya michezo. Wakati ukurasa wa 5, Bosu nitabaki Yanga nikipewa dau nono, Manyika Pita kuondoka Simba. Wakati ratiba sio rafiki kwetu Mwambusi, Serengeti Boys kuzivaa Rwanda Uganda. Gazeti la Jangwani kwa siku ya leo. Tumalize habari za michezo katika upande wa anga la kitaifa na gazeti la Champion Jumatatu, ambapo ukurasa wake wa mbele habari iliyochukua uzito ni huku Yanga ikilia, Modeo ijikufuru tena Simba, wachezaji Simba kazi kwao ni kuoga mamilioni, Conte mchungeni sana Pogba, baba Samatta anakwenda zake England, yeye atupia tena. Wakati Singano aiua Mbabane Chamazi usiku, wachezaji Arsenal hawamtaki Sanchez, Msuva aanze hesabu za kusepa Yanga. Ni gazeti la Champion Jumatatu, ambapo nikisogea katika ule ukurasa wa 5, Omog hatutawadharau madini, Martin Chacha ataka kurudi TFF, Msuva aanza hesabu za kusepa Yanga. Wakati Bosu Rwandamina alichemka katika sabu, Wazambia waondoka na jina la Msuva. Ni jina la striker Simon Msuva wa Yanga limetajwa na mlinzi wa Zanaco FC ya Zambia Zio Tembo kuwa ndiye mchezaji aliyewasumbua zaidi, na kama wasingekuwa makini basi angewapiga mabao mengi hiyo juzi. Yanga ilikuwa mwenyeji wa Zanaco kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuisha kwa sare ya bao 1-1, bao la Yanga likifungwa na Msuva huku Atram Kwame akiwasawazishia wageni. Tukiachana habari hizo za kitaifa, tutazame habari za kimataifa, lakini kumbushe tu unaweza ukaendelea kusubscribe akaunti yetu YouTube Kabumbu kwa kupata mastori haya ya uchambuzi wa magazeti na kulike page yetu ya Kabumbu. Tuhamie katika habari za michezo kimataifa, ambapo naanza na gazeti la Mwanasport ukurasa wa mwisho kabisa, Mourinho na Conte kuvaana usiku kitemi, show ya kibabe ni mchezo wa usiku wa leo. Wakati gazeti la Champion kurasa za michezo kimataifa, Arsenal mpya Wenger anabaki, Conte mchungeni sana Pogba, wachezaji Arsenal hawamtaki Sanchez, Baka ya chapwa Liva ya paa. Ni gazeti la Champion Jumatatu katika kurasa za michezo kimataifa. Wakati gazeti la Jangwani kwenye ukurasa wake michezo kimataifa, maji yamfika shingoni Wenger. Tumalize na gazeti la Bingwa na Likosaje. Gazeti hili upande wa habari za kimataifa, habari kubwa ni ile inayosema kwamba Samatta aendelea kuonyesha makali, wakati Ronaldo atarajia mapacha wa kiume. Kuikosoa Arsenal kisa kipigo cha Bayern haikuwa halali, Wenger. Kivumbi Man United kuvaana na Chelsea bila Zlatan. Ni gazeti la Bingwa na Likosaje ambalo kwa siku ya leo ndio linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti ya michezo, ambapo mkononi kwangu hapa nilikuwa na gazeti la Bingwa na Likosaje, gazeti la Jangwani, gazeti la Champion Jumatatu sambamba na gazeti la Mwanaspoti. Jina langu naitwa Frank Charles Gibebe, nikutakie siku nzuri kabisa, Jumatatu iwe njema kwako. Nikwambie tu kwamba unaweza ukaendelea kuwa rafiki wa Kabumbu kwa ku like page yetu, lakini pia kufuatilia habari mbalimbali katika website yetu ya www.kabumbu.co.tz. Asante na kwaheri.